Mkuu tayari ameshapatikana na ni kocha wa maana sana, nawahakikishia wanambalizi, lakini kusema ni kocha gani na anatoka wapi ni bado mapema, bado mapema, kwa sababu ziko taratibu ambazo tunazikamilisha na kisha kamilika, basi kocha tutamtangaza. Lakini kitu ambacho naweza kuhakikishia ni kwamba tutamtangaza mapema sana, kwa sababu muda haupo tena, lazima aanze kazi mapema. Msimu ujao wa mashindano unaanza mwezi wa 8 na huu ni mwezi wa 6 mwishoni, kwa lazima tumtangaze mapema, tumkabidhi timu mapema, aanze kazi mapema, ili msimu wa mashindano akishaanza awe amepata muda wa kutosha na hatimaye ameitengeneza timu imara. Kwa hiyo kocha amepatikana, anatoka wapi, ni kocha gani, muda si mrefu. Ni muhimu tu kila mwanasimba kufuata vyanzo rasmi vya klabu kwa maana ya Simba app, Instagram pamoja na Facebook. Taarifa zetu zote tunatoa humo. Achaneni na hii mitandao ya watu ambao wamezusha, wanazusha, wanatoa taarifa za uzushi. Taarifa rasmi za klabu zinapatikana kwenye vyanzo rasmi vya klabu. Wapo wengine ambao tutawaaga, lakini bado taarifa rasmi ya kusema nani na nani tutamwaga haijathibitika. Kumwacha mchezaji, ziko procedure ambazo unatakiwa ufuate, zikisha kamilika naye akiridhika, ndiko mnatangaza rasmi kumwacha. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tutakuja nao hapa Mbeya, wanacheza mechi na baada ya kurudi hapa watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kumaliza mipango yao ya kuitumikia Simba Sports Club. Ni wakina nani? Ningeomba tu tuwe na subira, muda ukifika tutasema nani na nani anaondoka ndani ya Simba Sports Club. Lakini mchezo wa Jumapili, sisi kama wanambalizi, kama wana Simba wa Mbeya na nyanda za juu kusini, utakuwa ni mchezo maalum wa kuwaaga wachezaji wetu wote ndani ya Simba kwa msimu huu, kwa sababu kuna wanaoondoka na kuna wanaobaki. Lakini ukweli ni kwamba hii ni mechi ya mwisho ndani ya msimu huu ndani ya Sokoine. Kwa hiyo tunakwenda kuwaaga wote kama ambavyo imefanyika jana Dar es Salaam. Tuliwaaga wachezaji wote wa Simba Sports Club kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa mwisho ndani ya Benjamin Mkapa. Natumaini nimejibu vizuri swali lako ndugu yangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.